Ndio inaitwa alamul mania, tangazo la kifo. Tushatangaziwa sote, ma hadhihi dunia bidari karar. Hii dunia sio nyumba ya kukaa milele. Unakuja, ukishafika wakati wako pia unarudi, unaondoka. Akasema bainama yura almar'u mukhbiran, inawezekana ukamwona mtu siku moja anatoa habari kama hivi mimi leo on the spot hapa natoa habari, anasema uongo tu, hata yura habara min akhbar, kesho yeye ndo news. Yani hapa mimi natoa naeleza sijui hivi, lakini inawezekana kesho na sijui hicho kitu, inawezekana kesho mimi ndio habari ya mjini. Unamjua Walidi? Ah, simjui. Walidi yule mtoto wa Magomeni? Ah, simjui. Aliwahi kuwa imamu wa msikiti wa Kichangani? Simjui. Juzi juzi hapa umemdondokea ushehe wa mkoa yule yule. Ah, yule simjui. Wewe bwana alikuwepo pale katika msiba wa Hawa yule kavaa koti. Ah, yule. Inna lillahi. Hiyo ipo. Wewe umekaa hapo unazika leo, kesho inawezekana wewe. Ndo akasema Ahmadu Shauqi, kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati hadbaa mahmudu, kila aliyozaliwa kutoka katika tumbo la mama yake kipenzi, hata kama ataishi miaka 1000, lakini one day atabebwa kupelekwa Kisutu au hapa Old Trafford yetu ya watoto wa Magomeni aka Mwenye Mkuu au sijui wapi huko, lakini one day lazima utabebwa. Na akasema fa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmud, ikiwa umepata bahati ukabeba jeneza kama hivi tutakavyobeba jeneza la dada yetu Hawa hapa ukalipeleka makaburini huko Kisutu, anakwambia jua baada ya yeye wewe. Sasa kujua ndo nini? Ukishajua jitayarishe na safari, kama alivyosema kakaangu Sheikh Al-Hadi, sema vizuri sana, tukajitayarishe. Hapo ndo tunapofeli sisi. Kifo tunakijua, lakini matayarisho, prepare ya kifo hatuna, na tunajua kifo ndo ujinga wenyewe huu. Twendeni tukajitayarishe na kifo. Tunajitayarisha na kuoa, tunajitayarisha kulima, tunajitayarisha kusoma, tunajitayarisha kitu vingi, lakini hatuna matayarisho ya kifo. Na ndugu zangu, kutayarisha matayarisho ya kifo sio kununua sanda kama wanavyoona watu, ananunua sanda yake, sasa jamani, kifo changu sanda yangu hii. Wengi wanaenda Maka huko wanakuja na maji ya Zamzam, nioshewe na maji yake. Sio matayarisho ya kifo. Matayarisho ya kifo ni vitu viwili: mahusiano yako baina ya wewe na Mola yawe mazuri, na mahusiano yako wewe baina ya waja waliokuzunguka, jirani zako, ndugu zako, yawe mazuri. Hapo ndo piga nukta na kaa chini na mkaribisha shekhe hapo. Katengeneze mahusiano yako baina ya wewe na alokuumba, alokuleta ulimwenguni. Mungu ana mahusiano, kisha kwambia nataka hiki na hiki na hiki na hiki, hiki na hiki na hiki sitaki. Kaishi naye vizuri katika mahusiano hayo. Lakini pili, kaweke mahusiano mazuri baina ya wewe na waliokuzunguka, mkeo, watoto wako, familia, majirani. Usidharau majirani, usidharau watu unaofanya nao kazi, usidharau. Mama mmoja alifariki kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakawa wanamsifu, yule alikuwa hivi, mtu wa peponi, mtu wa peponi. Mtume kasubiri waweke nukta tu, alipoweka nukta akamwambia innaha fi nari, sijidanganye, yule yuko motoni. Alikuwa anaswali yule mama, anauza vitumbua, lakini kufika wakati wa sadaka anatoa. Akamwambia innaha fi nar, msijidanganye, yuko motoni hivi sasa. Kwa nini? Anasema innaha kanat tuudhi jiranaha bilisaniha, yule alikuwa na jambo baya, alikuwa akiwaudhi majirani zake kwa mdomo wake. Ulimi wake ulikuwa cha mdomo kamdomo, masaa yote kusema watu, umeona ule mtandio umekaa upande, umeona ile kanzu yule, mbona wale, yani yeye kutwa hivyo anawaudhi watu. Huyu mahusiano yake na Mungu yalikuwa mazuri, lakini mahusiano yake yeye na wenziwe. Twendeni tukatengeneze mahusiano yote mazuri kwa Allah, tuishi naye anavyotaka na sisi wenyewe tuishi tunavyotaka. Wama alaina al-balagh. Sheikh Ali, mimi nilikuwa nakutengezea njia. Unajua kabla haijakuja meli kubwa inapita dau kwanza.
Asalamu alaykum wa shekhe wangu, mtoto wa shekhe wako ni shekhe wako. Sisi wote ukituona hapa Dar es Salaam tuna ghani, tunasimama kutoa mawaidha, tumesoma kwa baba yake huyu. Kwa hiyo tunapomuona yeye anakuwa shekhe wetu, hata kama kwa kuwa yeye hana ndevu nyeupe, hizo zinazomfanya aogope, kwa kuwa wakati ule sisi tunasoma kwa babake, sisi wakubwa, yeye mdogo, basi ndio inamfanya aogope. Lakini kwa mujibu wa utaratibu wa kimaisha na kitaaluma, shekhe wetu huyu, shekhe wangu Shekhe Alhadi bin Musa Salim, Shekhe Hussein baba wa Carina, Bwana Hussein ibn Ibrahim baba wa Carina, na mashekhe wote ambao mmehudhuria hapa, Bwana Haji Manara. Kusema kweli, mawaidha tayari yameshatolewa. Khairul kalami ma qalla wadal, maneno bora, mawaidha bora ni yale machache lakini yanaeleweka. Na sidhani kwamba aliyoyasema Sheikh Alhadi hayakueleweka, aliyoyasema Sheikh Walidi hayakueleweka, aliyoyasema Ustadhi Manara hayakueleweka. Huyu ni ustadhi basi tu, ustadhi huyu ni ustadhi kweli, si kama anasema ndiyo mambo, kila mmoja huwa anachagua jambo fulani la kufanya, lakini ukimweka katika ustadhi ni ustadhi. Ni mwanafunzi wangu mwenyewe, kasoma katika mkono wangu huyu hapa, na hayo, na hakuishia kusoma kwangu, kasoma kwa Sheikh Walid. Ni ustadhi kweli. Mimi nitoe salamu za Mheshimiwa Mufti Mzee Hussein. Niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti. Mheshimiwa Mufti amepokea msiba huu kwa huzuni kubwa, na lau kama angelikuwepo Dar es Salaam basi tungelikuwa naye hapa, lakini kutokana na majukumu muda huu nadhani yuko Kilimanjaro akifanya mengine huko, akihudumia jamii. Salamu zake Mheshimiwa Mufti anampa pole mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuondokewa na mtendaji wake